بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا ربي، اللهم اجعل أول هذا النهار صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إلهي إن Dhahabu wal fidda, ya dhahabu na fedha. Kisha kuna alhububu, kuna mali ya mashamba yale za habahaba, mahindi, kunde na mengineo. Kisha kuna na mali ambayo kwamba ni malu tijara, mali ya biashara. Haya masala ya zaka, mtu kutoa ni sharti awe amemiliki kiwango fulani cha pesa au cha mali ambacho katika sheria kinamwajibisha yeye atoe zaka. Hii ndio zaka. Na zaka kwa mwaka hutolewa mara moja, haswa katika huu mwezi wa Muharram mfungo 4. Ama sadaka, ukisikia sadaka, sadaka yampasa kila Muislamu mwanamume na kila Muislamu mwanamke. Sadaka haina kiwango wala sadaka haina kipimo. Sadaka ni kile Mwenyezi Mungu alichokuruzuku. Chochote Mungu akakupa shilingi 20, wewe waweza kula 10, 10 ukatoa sadaka. Waweza ukala 15, 5 ukaitoa sadaka. Hii ndio sadaka. Kwa hivyo kila mtu kuna sadaka pia za nguvu zako. Mathalan, mfano kwa jengwa msikiti au kwa jengwa madrasa, au ndugu yako ana kazi wataka kumsaidia na kitu cha kumpa senti huna, lakini Allah amekupa nguvu, ukaenda kumimina msikiti, ukaenda kusogeza bloki, kuwasogezea mafundi, ukaenda kusafisha, kufagia msikiti, ukatumia nguvu zako. Sadaka hauna sampuli ya kuiepuka kwa njia yoyote isipokuwa kama ni mgonjwa basi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi tutoe sadaka, kisha na sadaka ina masharti. Kutoa sadaka kuna masharti. Sharti ya kwanza kutoa sadaka, ibtigha'u ridwanillah, utoe kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, utoe fi sabilillah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi shilingi 5 yangu naipeleka msikitini, na sipeleki kwamba watu wanione nisifiwe kwamba natoa sadaka sana. La, natoa sadaka kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwanza utoe kwa nia hiyo. Ya pili, utoe sadaka, sadaka yenyewe kwako iwe ni siri. Unapopeleka sadaka isiwe kwamba utangazo basi mimi nimeleta shilingi Ajalin qarib, Mola wangu nakuomba nipe na mimi nafasi muda mchache tu kidogo. Aomba nafasi ya nini? Asemi fa an usallia, hasemi ni ngoja na mimi swali, au ngoja ni hiji, au nipe nafasi ya kufanya jambo lingine lolote la kheri, niache mpaka kesho na mimi nifunge saumu. Hasemi hivyo. Laula akhartani ila ajalin qaribin, ya Rabbi nakuomba nipe na mimi nafasi ya muda mchache, nifanye nini? Fa asaddaqa, nipate kutoa nini? Kutoa sadaka. Wa akun mina salihin, ili nipate kuwa miongoni mwa watu wema. Haombi mwanadamu wakati wa sakarati mauti eti nipe muda na mimi niswali, nipe muda na mimi pengine niache mwakani nikahiji, nipe muda na mimi kesho Jumatatu nifunge. Haombi nafasi hiyo, aomba nafasi mbele ya sakarati maut, fa asaddaqa, nipate kutoa sadaka, wa akun mina salihin, niwe miongoni mwa watu waliokuwa wema. Lakini wakati huo wala yuakhir Allahu nafsan, hapo hakuna nafasi, hakuna muda, hakuna dakika. Ikija wakati wako wa kuondoka, utaondoka. Kama ulitoa sadaka ulitoa, kama haukutoa imekwisha. Wakati wako wa kupatiliza ni sasa hivi, una afya, ukasaidia misikiti, ukasaidia madaris, ukasaidia mayatima, kuna mafukara, kuna maskini, kuna wasafiri, kuna watu ambao kwamba wana madeni wanadaiwa, kuna alamilina alaihi asnafu thamania, wale watu wanane ambao Mwenyezi Mungu asema hawa ndio wafaa kupewa zaka au sadaka. Innama sadaqatu lilfuqara wal masakin, mafukara, maskini, walamilina alaiha walgharimina wa fi riqabi, hao wote watu katika wale wenye kuwatoa huru, muallafatul qulub, wale watu wenye kuslimu, hawa ndio watu wanaofaa kupewa sadaka. Kwa hivyo sadaka kuipatiliza wakati ni sasa. Je, faida zake sadaka ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mfano wa watu wenye kutoa sadaka kamathali habatin, ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba amepanda katika shamba haba moja ya mahindi. Mathalu habatin anbatat sab'a sanabil, hindi hilo moja ambalo kwamba umelipanda, Allah akanyelesha mvua likatoka kimea, kisha ule mmea ukatoa mahindi saba au misuke saba. Wa fi kulli sumbulatin mi'atu habba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila kisike kimoja kuna haba 100. Huu ni mfano Mwenyezi Mungu anatupigia, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa watu ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, ni kama mfano ya mkulima aliyelima, aliyepanda mbegu moja ya mahindi, mbegu moja ya mahindi ukatoa mti ule wa mahindi, mti mmoja ukatoa misuke saba, kila kisike kikawa kina haba 100. Wallahu yudhaif, na Mwenyezi Mungu anaongeza na kupandisha daraja kwa yule ambaye kwamba anayemtaka. Hii ndio mfano wa kutoa sadaka. Na mwanadamu siku akifa kabrini, ukipelekwa kabrini, siku ya kwanza kuingia kabrini zinakuja vitu vitano au vinne. As-sala, swala yako inakaa kichwani, sadaka yako inakaa miguuni, saumu yako uliyofunga inakaa upande wa kulia, na haji kama umetoa zaka inakaa upande wa kushoto, na kila jema ulilolifanya linahudhuria kabrini kwa ajili ya kukutendea wahali, usiwe peke yako ukalilia upweke ndani ya kabri. Sasa leo tunataka kumzungumzia mtu mmoja ambaye huyu ndiye ana nafasi zaidi ya kusaidiwa katika kupewa sadaka, ana nafasi zaidi ya kusaidiwa katika kupewa zaka, na katika zile asnafu thamania, mtu huyu ndiye dhaifu kushinda watu wote, naye ni yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Suratu Nisa aya ya mwanzo mwanzo mpaka kufikia aya ya Kuwaonesha kwamba wao kuwatoa katika majonzi ya kufiliwa na wazazi wao. Mtu kuwa na yatima nyumbani kwake asione kuwa ni mzaha, ana kheri kubwa katika nyumba yake kama yuko yatima, lakini kama akimtendea yatima yeye wema. Mwenyezi Mungu atuambia, fa amma al-yatima fala taqhar, mayatima musiwakurupie. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, wa atu al-yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Mayatima wapeni mali yao, wala msiyachanganye kuyala mali yao na kuyabadilisha mazuri kwa mabaya, na atakayefanya hivyo ajue kwamba ameubeba mzigo mkubwa wa madhambi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, man masaha ra'sa al-yatim, yoyote atakayekipapasa kichwa cha yatima, yuktabu ala kulli sha'rin hasana, anaandikiwa katika kila nyele ambayo kwamba iko kwenye kichwa cha yatima, kila unyele anaandikiwa thawabu. Nywele kichwani ziko kiasi ngapi? Kila ukimpapasa birifqin wa hananin, kwa upole na kwa sikitiko, Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia kila unyele ambao kwamba uko kwenye kichwa cha yatima, Allah anakuandikia hasana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha baka al-yatima au al-yatama, idha baka al-yatama ihtazza arshu ar-rahmani ghadaban. Yatima akilia akawa anatoa kilio yuwalia yatima kwa kuonewa, ihtazza arshu ar-rahman, kiti cha enzi cha Allah kinatingishika kwa kulia yatima, kiti cha enzi kinatingishika. Fayunadi jabbaru jalla jalalu, Allah subhanahu wa ta'ala ananadi mbinguni, anamuita sema, ya Jibril, ewe Jibrili uko wapi? Asema ha ana ya Allah, hii niko hapa ya Allah, anakuitikia. Anamwambia Mwenyezi Mungu, manilladhi abka al-yatama, ni nani aliyemliza yatima? Nani aliyemuonea? Nani aliyempiga yatima? Manilladhi abka al-yatama, nani aliyemliza yatima? Jibrili fayaqulu la adri, sijui ya Allah. Allah anamwambia idhhab wa askithu, enda ukamnyamazishe yatima asilie. Hapa nawaonesha daraja zile ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaekea mayatima. Angalieni faida ya kutoa sadaka, kuwalisha mayatima. Siku moja Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha, Fatima ameamka na mumewe Ali. Ali anamuuliza Fatima, Ali anamuuliza Fatima, hal min shay, kuna kitu chochote nyumbani? Fatima akamwambia hakuna chochote isipokuwa jana tulibakisha unga kiasi cha robo. Nafikiri unga robo, mikate ni miwili, chapati itakuwa ni mbili au ni tatu kwa kuzibanabana. Akamwambia tumebakisha unga robo. Ali ibn Abi Talib akamwambia Fatima, basi tutengezee mikate unga robo. Fatima akaukanda unga, yuko jikoni, chapati ya kwanza ameigeuza, ishaiva, akiutoa wakasikia mlango unabishwa, hodi hodi hodi. Ali akaitikia karibu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Amesimama mtu ambaye Ali, wallahi mimi nasikia njaa leo, ni siku ya tatu sijala. Sayyidina Ali ibn Abi Talib amekwenda jikoni kwa mke wake, ambaye Fatima, fil babi miskinun yasal, mlangoni kuna maskini waomba, asema siku tatu hajala chakula. Fatima akamwambia chukua chapati mpelekee. Akapelekewa chapati. Katika chapati mbili tatu zitabakia ngapi? Mbili. Fatima akautengeza chapati ya pili, akimaliza wakasikia mlango unagongwa tena, hodi hodi. Ali akaitikia karibu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Akamwambia wallahi mimi leo ni siku ya pili sijala chakula, nisaidieni. Sayyidina Ali ibn Abi Talib akaenda jikoni kwa Fatima, akamwambia Fatima, fil babi yatimun yasal, mlangoni kuna yatima anaomba, anasema leo ni siku ya pili hajala chakula. Fatima akamwambia chukua mpelekee. Ikabakia chapati moja ya mwisho, ashamaliza kuipika, akiteremsha, amekuja mtu mwingine mlangoni. Hebu kwanza kabla tujaenda leo tujiulize ni sisi hapa tulioko msikitini, kwa staili.
Hiyo tutatoa sisi? Tumcheni Mungu, tusemeni ukweli, tutatoa sadaka hiyo? Wewe ushapiga hesabu unga kilo ni wewe na watoto wako.
Takula nini?
Mgeni akija akibisha, mgeni tu wa kawaida akija akibisha, waweza ukamwambia karibu tule, kwa sababu kila mtu siku hizi ana barnamiji yake nyumbani. Watu walipokuwa waroho, shekhe, kumewekwa barnamiji kama za madrasa, Jumamosi, Jumapili mpaka Alhamisi. Jumamosi mwanamke anaambiwa Jumamosi ni chapati kwa chai ya rangi asubuhi, isibadilike. Kama zile barnamiji manhaji za madrasa, si mwazijua ndivyo zilivyowekwa. Siku ya Ijumaa peke yake nyumbani watu ndio wale nyama. Siku ya Ijumaa asema ndio siku adhuhuri, siku ya pilau na nyama. Siku hizo zingine zote watu wanaishi kwa michicha na sima, na senti bwana anazo mfukoni, hataki kuzitoa. Sasa ikiwa hutaki kuwalisha watoto wako nyama, amekuja maskini, kwani utatoa kwa sistimu hii? Lakini Ali ameutoa kwanza, ameutoa pili, watatu akiuteremsha anasikia hodi jingine. Sasa wewe ukisema, ukigongewa wewe mlango utasema hawa wameagana ama wametumwa hawa. Sayyidina Ali akaenda kufungua mlangoni, akaambia bwana, mimi ni msafiri, natoka mbali, nisaidie na chakula. Sayyidina Ali akamwambia Fatima, fil babi musafirun yasal, asirun yasal, kuna mtu msafiri anaomba. Fatima akamwambia mpelekee. Wa mwisho, hiyo ni penalty ya mwisho. Fatima akachukua chuma cha chapati akakiweka, akauzima moto, akainua mikono akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa baada ya hapo kutoa hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasemi urongo na Bwana Mtume hasemi urongo. Mtume Muhammad hana habari kuwa Ali kule ametoa sadaka, wala Ali amekwenda kumsaidia yatima au msafiri au maskini. Lakini Mtume ajua nyumbani kwa Ali hali ni ngumu kwa mwanawe Fatima, akaandaa mikate 30, akamwita Abdurrahman ibn akamwita Salman al-Farisi, akamwambia mikate 30 kwenye kapu mpelekee Fatima na Ali. Salman al-Farisi akataka kuicheki akili ya Ali ibn Abi Talib, akaificha miwili, akapeleka 28. Sayyidina Ali akigongewa mlango, Salman al-Farisi akimkabidhi mikate, Sayyidina Ali akaihesabu ni mikate 28. Sayyidina Ali akamwambia hapa lazima mikate iwe 30, Salman, mbona ni 28? Salman akamwambia ni nani aliyekuambia kwamba mikate ni 30 na mimi nimepewa 20? Akamwambia la, Mwenyezi Mungu anasema alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja hulipwa kwa 10. Tumetoa sadaka mikate mitatu, lazima iwe mingapi? Lazima iwe 30. Salman al-Farisi akaichomoa miwili akaiweka. Allah anamteremshia aya Bwana Mtume Muhammad, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Allah Allah Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aya inashuka kwa ajili ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanatoa sadaka kuwalisha watu maskini na mayatima na wapita njia wasafiri. Hawa watu shekhe, ndio watu tukipiga hesabu ya dini hatuna chochote hapa sisi. Labda siku ya Kiyama Allah kwa rehema zake tuingie peponi, lakini dini ishamalizwa na maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Al-infaqu fi sabilillah, kuna yatima.
Sallim alayhi.
Kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahurumia vipi yatima?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma.
Hii itakuwa katika khutba ya pili, ingawa khutba ya pili huwa sipendi kuzungumza sana kwa ajili ya watu wao wamechoka, lakini insha Allah tutaongezea dakika 5 na itakuwa katika ile mikati ya wakati wa dhuhuri bado hujatoka, tutasalini Ijumaa insha Allah. Wallahu yaqulu tabaraka wa taala wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu, fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. At-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Qulu jami'an astaghfirullah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Tuko katika kumwangalia yatima na sampuli ya kumhudumia na vile Allah na Bwana Mtume walivyotuamrisha kumwangalia mtu kama huu, kwa sababu huyu afaa kuangaliwa kama wanavyofaa kuangaliwa wanao. Huyu babake ametangulia mbele za haki, ambaye alikuwa akimhudumia kwa nguo na kula na sehemu yake ya kulala. Leo katangulia mbele ya haki, mama amekuwa ni mjani na watoto hawa. Ni nani masuhulia ya kumwangalia yatima? Ahli yake, watu wake wa karibu, na Waislamu wote wamehusiwa kumhurumia yatima. Siku moja Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa katika jaula anazunguka usiku sungusungu. Sayyidina Umar aliona moto wawaka nje ya mji, akiwa amefuatana na Abdurrahman ibn Auf, akamwambia yabna Aufin, Abdurrahman, hebu twende tukaangalie ule moto una nini, isije ikawa ni wahuni wanachoma manyasi na kuchoma msitu, twende tukaangalie. Alipokwenda Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alimkuta mwanamke na watoto wawili. Mtoto mmoja analia, anambia mama, mimi siwezi tena kuvumilia, usiku umekwenda, njaa yaniuma, afadhali changu niwekee kesho asubuhi nitakula. Na yule mwingine amwambia mama, mimi siwezi kulala kwa njaa, mimi changu nitakula sasa hivi. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akamsalimia mama. Mama akaitikia salamu, akamwambia hawa watoto baba yao yuko wapi? Mama akamwambia baba yao mata fi ahda ghazati ma'a rasulillah, baba yao alikufa katika vita vya jihadi zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni nani anawahudumia? Mama akamwambia la, hakuna anayewahudumia. Kwani Khalifa Umar, na huyu mama hajui kwamba anayeongea naye ni Umar ibn al-Khattab. Akamwambia kwani Khalifa Umar hajui habari zenu? Mama akamwambia Umar hatujue sisi. Umar ashakuwa khalifa, yuwastarehe na watoto wake na wake zake. Mimi leo Umar anijue wapi? Umar akamwambia madha taqulu fi Umar, wasema nini kuhusu Umar? Mama akasema Allah Allah fi Umar, namshtakia Umar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hisabu yetu tutakwenda kufanyiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Umar leo anatudharau, watoto mayatima. Umar akamuuliza mama, sasa wawapikia nini watoto hawa? Mama akamwambia Umar, laisa alkhabaru kalmuayana, kukuambia si kama kuona, nenda ukajionee kwa macho yako jikoni kunapikwa nini. Allahu akbar. Umar akaenda katika jiko akafungua ule waya wa sufuria, mfiniko. Baada ya kuufungua mfiniko, Umar akitizama vizuri, kunapikwa mawe. Mama anawapikia watoto wake mawe ili kuwa extra time, kuwapotezea muda, washindwe na usingizi, walale. Umar akamwambia mama, mbona haya ni mawe? Akamwambia naam Umar, hiyo ndio danganya toto hiyo. Hivyo ndio nawapumzisha na kuwapumbaza mpaka wapotewe na usingizi, alafu niteremshe sufuria yangu wa ila liqa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipoona unyonge wa mama huyu, akakimbia mpaka katika hazina ya Waislamu store, akaenda akamwambia yule mshika hazina, ihmil alayya, nibandike chakula. Ambia Umar, una nini khalifa? Una wanajeshi, una watumishi, mbona wataka kubandika wewe? Akamwambia ihmil alayya, wewe nibandike gunia la mzigo nipeleke. Akamwambia Umar, hata tuite watu wanajeshi wakuchukulie, kuna farasi, kuna punda, wewe ni amiri almu'minina mheshimiwa. Umar akamwambia ihmil alayya, a anta tahmilu dhunubi yawm alqiyama, wewe utabeba dhambi zangu kesho siku ya Kiyama. Dhambi ni zangu, wale watoto nimewadharau ni mimi na habari zao sijui. Umar ibn al-Khattab akabandika gunia la ngano mgongoni na daba ya samli na asali, wakaenda mpaka kwa mama na Abdurrahman ibn Auf. Umar akaingia msituni, akavunja kuni, akawasha jiko, akawa Abdurrahman ibn Auf asema wadukhanu yatakhallalu fi hilyati sallallahu fi hilyati Umar ibn Anawaambia, wallahi sitoondoka hapa mpaka niwaone hawa wanacheka, kwa sababu nilikuja nikawakuta wanalia. Ni wajibu wangu mimi niwachekeshe mpaka niwaone wameshiba wanacheka, ndio mimi kuondoka. Hawa ndio viongozi wa Waislamu wanaojua Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, habari za mayatima ni ndefu na ni majukumu yetu sisi mashehe, wasiokuwa mashehe, vimama, vibaba, watu wote ni jukumu lao kumhudumia huyu yatima ili na yeye aondoke katika majonzi ya kufiliwa na wazazi wake. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie.